Huku nimefika pana maeneo nimeenda nimekuta watoto wa kike wadogo wanaandaliwa waolewe. Badili mzazi apambane huyu mtoto asome some, atafute form 4, ataenda atapata cheti fulani, atakaa hapo Tunduru mjini pana kitu atafanya, nikiomba hata 10,000 nitatumiwa. Matokeo yake watoto wenu wakienda kuolewa wanakuwa wakulima, ukimwomba 5,000 yeye 5,000 kama wewe. Kwa hiyo lazima muanze kutafakari, na tumepiga marufuku na tunafuatilia, na sasa hivi tutafuatilia hasa. Na mtendaji ufuatilie kweli kweli ile mambo ya michezo ya watoto wadogo kwenda kufundishwa sijui vitu gani, hayapo, tumekataa. Na watu wao wakijulikana, tuma mgambo wakamatwe mara moja. Haturuhusu watoto wadogo waachwe wakue, waende wasome shule. Kazi ya mtoto mdogo ni kusoma. Mambo ya kikubwa wanafundishwa watu wakubwa tu. Mtendaji, mimi nina mbinu nyingi za kupata taarifa. Nikipata taarifa kwenye kijiji hiki watoto wanaenda kuchezwa sijui na kufundwa. Unamfunda mtoto mdogo, unamfunda mtoto mdogo, unamfunda nini? Unamfunda nini mtoto mdogo? Kisichana kidogo unataka kwenda kukifundisha mambo ya wakubwa. Kwani kisichana hiki kidogo kimekuwa mtu mkubwa? Pana, mnawaumiza, mnawaonea, ni dhambi hata kwa Mwenyezi Mungu. Mtoto mdogo hawezi kufundisha mambo ya wakubwa. Hawezi kuanza anawekwa mahali anaanza kufundishwa kwamba ukiolewa, ebo, akiolewa si usubiri aolewe. Kwa hiyo tumepiga marufuku. Tumepiga marufuku, na mimi nina uchungu kwenye eneo hilo, kwa sababu mimi nimekuzwa na dada zangu watoto wa kike, nimekuzwa katikati yao, wamenisaidia. Mimi ada ya shuleni nimelipiwa na dada zangu kwa sababu walisomeshwa. Mtoto wa kike akisomeshwa vizuri, akitunzwa vizuri, kwa taarifa yenu, ni msaada na muhimili mkubwa katika familia kuliko sisi watoto wa kiume.
Kweli, yaani kweli dhahiri kabisa.
Kwa hiyo wamama, msikubali hawa watoto wenu. Nyinyi mlikuwa wamama wa nyumbani, msikubali na wao wawe wamama wa nyumbani, wao wamama ambao watakuja kuwasaidia kuwatoa kwenye shida zenu. Kwa hiyo mtendaji, sitaki kupata ripoti hapa ya ile michezo, sitaki. Fuatilia, weka watu wako na mimi naweka watu wangu, wanafuatilia. Pana vijiji vingine huko tumeshaanza kuwakamata na tumewakamata kweli kweli, na tukikamata hamna faini, tunakupeleka mahakamani kwa sababu ni kosa kisheria. Mtoto mdogo hachezwi. Kama mnataka kuchezana, mwende mkacheze watu wazima, mkachezane watu wazima. Watoto wadogo hawachezwi. Si ndio?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.